Bana, kutoka ndani ya dimba la Azam Complex tupo nje hapa ambapo mashabiki wanazidi kuingia. Mechi ni saa 10, mechi ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Power Dynamos. Mbele yako ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Bana, leo mna jambo lenu leo
Bwana, sisi tuna jambo letu na mnyama ashakuwa na jambo, nchi nzima inajua kuna jambo, sio nchi, Afrika inajua, dunia inajua, Simba na jambo lake leo. Inachezwa mechi ya wiki ya klabu bingwa Afrika leo.
Ya wiki.
Mechi ya wiki klabu bingwa Afrika leo inachezwa leo kwenye dimba la Chamazi Complex. Ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, unyama mwingi.
Pengine sasa unyama mwingi sawa, mmesema hadi makundi, ubora wa kikosi, wachezaji ambao mnao, pengine kwa haraka haraka mchezo wa leo inabidi Power Dynamos waje kwa tahadhari gani hasa katika kwa sababu wanacheza na nyewe leo, kwa sababu ugenini wametoa kwao wamepata sare, leo wanakuja hapa nyumbani kwenu.
Kiukweli mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu hakuna Simba ni kubwa Afrika, lakini pia Power Dynamos atakuja kwa tahadhari zote, anajua anaenda kufungwa na Simba, kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Tutamheshimu mpinzani, tutacheza mpira wetu tuliozoea, mechi itakuwa ni ngumu, naamini tutashinda.
Pengine sasa wenzenu jana wametoka hapa kuandika historia, pengine leo pia nao Simba ndo msimu huu na Simba, kwa sababu Simba iliyopita mlikuwa mkishia sana hatua robo finali, makundi mnapita. Pengine Simba iliyopita na sasa hivi mnaiona kweli makundi, robo finali, hata nusu finali, hata finali?
Umesema historia kweli, wenzetu wameandika historia miaka 25.
Yeah.
Sisi ni miezi minne tuliyopita ndio tumetoka kucheza.
Zaidi ya miaka 25.
Sisi ni miezi minne tuliyopita tumetoka kucheza makundi, tumetoka kucheza robo finali. Kwa hiyo sisi kwetu vitu tunaenda kuvifanya leo sio vigeni kwetu sisi. Tunaamini timu yetu, tunamwamini kocha wetu, tunaamini kikosi. Tunaamini tutapata matokeo ya kwenda hatua ya makundi. Hatua ya makundi sisi kwetu ni jambo la kila msimu lazima tuende hatua ya makundi. Safari hii break yetu ni finali, sio robo finali wala sio hatua nusu finali.
Pengine leo mnakosa wachezaji takriban watatu, Aishi Manula, Henock Inonga Baka pamoja na Aubin Kramo. Pengine kutakuwa kuna pengo kubwa sana ndani ya Simba.
Simba na wachezaji 30, hakutakuwa na pengo kubwa sana kiivo. Anapokosekana Henock Inonga unajua atacheza nani, anapokosekana Aishi Manula unajua atacheza nani, anapokosekana Aubin Kramo unajua atacheza nani. Tunaamini timu iliyofanya mazoezi, imefanya mazoezi vizuri, imetrain na kocha vizuri. Tuna imani tunakwenda hatua ya makundi. Kama ni utaratibu wetu kwenda hatua ya makundi. Tunakwenda hatua ya makundi Simba Sports Club.
Kwa haraka haraka ngapi ngapi leo unaziona hapo?
Kaka, mimi sio mtabiri la Simba anashinda.
Ngapi?
Simba anashinda kama tunaenda hatua ya makundi. Siwezi kutabiri.
Sawa, sawa.
Simba anashinda 2 plus 2 plus 2 kwenda mbele kaka tuna.
Unaambia unamuona bana leo lazima. 2 plus. Anayefunga nani?
Janto Tolos Bareke, Jano Tolos Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka anafanya balaa kubwa leo ndani ya uwanja cha Azam Complex Chamazi.
Mwingine? Yeye peke yake. Kwa wale alichokifanya Zambia leo anakuja kukimalizia hapa hapa.
Kaka ndio michuano ya Chama, kaka ndio michuano yake. Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji mwenye magoli mengi kama Chama kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unapoongelea Chama unaongelea mtu mwingine kabisa. Hii michuano ya Chama, Chama atacheza leo, tutacheza vizuri, sidhani kama atafunga, ila anategemea leo tutapata matokeo. Kufunga atafunga, Simba atafunga mchezaji yoyote. Ila striker yetu ni Jean Baleke. Tuna amani tutashinda.
Kwa haraka haraka neno moja kwa mashabiki, lakini pia na ushauri kwa benchi zima la ufundi, pengine nini wakifanyike ili kuhakikisha kwamba Simba mashabiki mnatoka na furaha katika mechi ya leo?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi, walioko nyumbani waendelee kutia ubani.
Watie nini?
Waendelee kutia ubani, waendelee kusoma dua, waiombee timu imalize mchezo salama, ipate matokeo.
Yeah.
Walioko uwanjani jukumu letu kubwa ni kushangilia. Kama unavyoona mimi hapa pembeni yangu na bendi yangu Malaika, tunaingia ndani kwenda kuanikiza, kufanya uwanja usikae uwanja umepoa. Ikitokea wametangulia jamaa kupata magoli, wakitokea kutangulia kupata goli, sisi tushangilie kwa nguvu. Wachezaji warudi mchezoni tupate matokeo, twende hatua ya makundi.
Shukuru sana.
Asante kaka.
Bana, huyo alikuwa ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoka kamati ya Rombaya akiweza kujinadi kwamba Simba leo makundi lazima waingie.
Toa kamati ya roho mbaya.
Mimi kutoka hapa na dimba la Azam Complex tupo nje tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo. Bado tupo hapa ambapo nimekuambia tunazungumza mengi zaidi. Tupo ndani ama tupo nje ndani ya dimba la Azam Complex. Leo ni siku ya wanasimba, Oktoba 1 wanakucheza mechi ya marudiano klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya Poda. Bana mzee, kwema?
Ni kwema kabisa.
Bana, wanakuita nani? Wanakuita nani?
Naitwa Michael Aswile.
Bana Michael, leo Simba mnakwenda kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Power Dynamos. Pengine kwa haraka haraka mchezo unaona utakuwa unazungumziaje mchezo wa leo?
Kiukweli mchezo utakuwa ni mzuri, ni mzuri sana tena sio kidogo. Utachezwa mchezo wa kibingwa. Hapo ndo watu watakapojua kwamba Simba ni bingwa, inacheza kibingwa.
Pengine kwa haraka haraka mchezo wa leo unaona magoli mangapi yanaenda kutokea katika mchezo wa leo?
Kiufupi mchezo huu ni lazima tutashinda, lazima si chini ya goli 3.
Goli 3.
Goli 3, si chini ya goli 3.
Anayefunga nani?
Baleke, Chama au vipi? Na mwingine yoyote anaweza kafunga. Lakini hao watu wawili hao mmoja wapo lazima wote wafunge.
Bana, kutakia mchezo mwema.
Naam.
Kutakia mchezo mwema.
Asante sana, nashukuru.
Yes, bana, hicho ni kigoma cha wanalunya Simba Sports Club hapa nje ya dimba la Azam Complex ambapo wanazidi kuanikisha kuelekea mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League.
Kama unavyoona kigoma hicho ambacho kameramani inabidi tuonyeshe watazamaji kigoma ndo hicho ambacho wanataka kuingia kamati ya roho mbaya ambao wanasema wanakwenda kuanikiza sasa katika mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa wanaenda na